Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Karibu sana katika siku nyingine safi tukiwa na Mwamba Follow Bugatti Kapul Matete, anajiita mara nyingi Kiboko aka Bubu. Tunapiga story za kitaa zaidi kuangalia tunaanzaje siku, lakini pia kutengeneza mwaka, tunatengeneza pia maokoto, ukizingatia maisha bila maokoto life inakuwa ipo mrama zaidi. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki, ndio mbele ya kamera, lakini nyuma kamera yuko Boaz na kama kawaida usisahau kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo ili kuendelea kupata kazi tofauti tofauti za kwetu kila inapoitwa leo. Na tunapiga story pia, aje atuambie nini ambacho kipo nyuma ya pazia baada ya kutokea mabadiliko fulani katika kundi lake. Mwamba, vipi hali?
Sana kiongozi.
Fresh kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Life imekaje siku hizi mbili tatu?
Life iko fresh bro, kama tunavyoona mwili unanona. Yeah, life iko fresh tu.
Mwanangu, mbona una majigambo majigambo sana?
Sio majigambo, naongea ukweli bro. Yeah, mimi sio mgonde na sio mnene sana. Kwa hiyo mwili umenona, mwili upo kadri, upo fresh na upo kawaida.
Okay.
Yeah.
Maana shemeji anafanya vitu kama manjumati manjumati fulani.
Kawaida bro, kawaida yake hiyo.
Okay.
Yeah.
Majuzi ulitutambulisha wasanii tofauti tofauti, lakini pia ukatuambia kwamba mwaka 2024 ni mwaka ambao unaona tayari kuna mafanikio makubwa baada ya kutambulisha timu nzima katika siku ambazo zimepita. Majuzi ulitutambulisha Jay Melody na kwa sasa Jay Melody hatunaye kama Follow Bugatti, kama chama la wana la Banaponga, mmejipanga vipi ili kuziba ili pengo?
Yeah, bro, nadhani sina tena muda wa kuchukua chukua wasanii wengi. Kwa hiyo na Ibra na alitoka kuvua ukimbizi. Yaani kifupi ndo wasanii wangu wanaanza nitoka. Na sababu wote kama wote ndo wataenda, nikibakia mwenyewe tena naandaa wengine. Kwa sasa ambao nimebaki nao kwanza nitawatengeneza kwanza. Nizidi kuwapeleka nafasi ambayo mimi nataka kuwapeleka. Jay Melody kaenda, Mwenyezi Mungu kwanza mtangulie tu. Sina budi maana yule alikuwa ni chombo kikubwa. Kwa hiyo nilikuwa namjua ni kwa kuandika hivi, kuandaa kitu nilikuwa namkubali. Kwa Mungu aliona tu siwezi kukaa naye muda wote no. Alikuwa anani lazima tu angempeleka huko mambele. Kwa hiyo hakuna jinsi, mwache tu aende. Na ambao nimebaki nao nitapambana nao pia. Yeah.
Unaamini vipi au ambao uliosalia nao katika kundi hili la Banaponga watafanya vizuri kama vile ambavyo Jay Melody alikuwa akiperform?
Ndio bro, maana imagine nilikuwa na Chris nani yule jamaa Chris, hata jina lake imeshanipotea. Jamaa fulani nikujaga kuwatambulisha nikamwambia nani sherehe yake 25 itafanyika kule. Dogo alikuwa anajua kuandika na kufanya vitu vingine. Lakini baada ya dogo kuchomoka zake, ambao nimebaki nao si Jay Melody alijitokeza. Na ambao nimebaki nao kutatoka wengine Dogo K, Final OG, Liza, watatoka wengine ambao tutawasikia watafanya vizuri pia.
Okay.
Yeah.
Lakini pia ulithibitisha jamii kwamba pengo la Jay Melody aliwezi likazibika kwa uharaka, na nzuri zaidi niseme namna hiyo, jamaa kashaondoka kachomoka. Ili nalo unazungumza vipi?
Yeah, nadhani tunasikilizia kwanza brother, maana hakuna jinsi. Tusikilizie kwanza, lakini na imani iliyobaki nao bro ni wakubwa. Maana mimi nakuwaga naangalia mpaka nikiwa naandaa ngoma yangu mimi binafsi, akitoa mawazo mawili matatu afu akaendana na jinsi ninavyofikiria. Nasema hapa kuna msanii mwingine niko naye. Kwa hiyo nishaona kuna wawili ambao pia wako vile. Yeah.
Lakini pia kuna tetesi ambazo zimesema kwamba mara nyingi Bugatti unakuwa na hali ya kuwachukua wasanii pale ambapo unaona unafuatilia kama maisha yao kawaida, baada ya kumwona msanii yupo kwenye hatua za kuelekea mambele, ndio unamchukua na kumuingiza kwenye group lapo, ili atakapoondoka kule unakuwa unazingatia maokoto. Mwanangu, ili hapa leo naomba uliweke wazi.
Umenifurahisha sana. Yaani kusema kweli kabisa, Jay Melody nilianza kuwa naye sijajua kama anasubiria masuala kama hayo. Na hata watu ambao niko nao kwa sasa hivi sijui kama anasubiria. Hadi Soma Ibrahim kwamba ametoka kwenye kuvua ukimbizi. Kwa hiyo nilikuwa sijui kama hapo kwenye hatua kama hizi. Kwa hiyo anakuja kuniambia bro nimetoka hivi. Allah, kulikuwa kwenye hatua kama hizo. Kwa hiyo hata mimi hapa unaweza shangaa nikwambia bwana Moz Public TV Follow Bugatti siku fulani naingia Ulaya. Ukashangaa kwa mimi sikagi public niko na moja mbili tatu ikoje sisemagi. Kwa hiyo kama ndio kisema dogo alikuwa ananificha mimi, lakini nadhani nilobaki nao bro nitawaulizia. Kwa mimi sitaka wote ambao mimi ambao nawaandaa mimi waende. Maana sidhani sio kila mtu atakuwa kule atakuwa ananikumbuka bro. Sina imani kwa sababu kule nishapeleka wasanii wengi. Haikosi watatu wanne. Kwa wote hivyo ni kama hela yangu, lakini wanipatiagi hela. Nihesabiaga mmoja tu, yani siri wanje ndio mdogo ambao ananikumbukaga. Wengine tambo shaka peleka kule bro, sasa na bure. Kwa hiyo siwezi kuwa na mategemezi sana ya mambo nimewapeleka, hapana. Ni kawaida kwa sababu kabla hawajaenda nilikuwa napata pesa. Na waingiza kusijua kwenye pesa yangu mimi. Kwa hiyo ananijua kwanza tumeenda tumeacha full kwa na pesa. Kwa hata tumpe tusimpe ana pesa tu.
Yeah, ndio kitu ambacho kwa najua. Kwa mimi niko na pesa, kwa hiyo waende wasiende mimi nitakuwa na pesa tu, labda wataongezea. Yeah.
Okay. Na umetuambia pia Ibra anajiandaa na tayari ameelekea kuvua ukimbizi. Jay Melody umesema kaondoka. Au kasema kwamba uwezo kumchukua msanii mwingine ambaye atakuja kumreplace Jay Melody kwa sababu ambao wako hapa wamejitosheleza na unaamini watafanya vizuri kama Jay Melody alivyokuwa anafanya. Anyway, tuje tuzungumzie swala hili la jamaa kufinga tayari na kuchukuliwa alama za vidole kujiandaa kwa ajili ya safari. Utapambana vipi ili kuhakikisha kwamba kwa mkupuo mmoja wasanii wawili wameondoka hapa kati?
Yaani hapa bro ndo kichwa kinaniwasha, nafikiria sipati majibu kwa sababu ni yaani kama Ibra ni msanii ambaye mimi nilikuwa nishamwandalia mandhari makubwa. Jay Melody yani akaka nilikuwa shampikia kabisa na nishaingia naye studio tu, nikifanya video tu nilikuwa nikupasua moja kwa moja. Kwa hapa hivi nina video ya Ibra ambayo inaitwa Salome. Ile nikipost ile kazi bro, yani Ibra sasa hivi anapasua moja kwa moja. Yani anatoboa kabisa, kutakuwa budi ya kumzuia. Sasa na nishafanya video hakuna budi ya kuzuia. Kwa hiyo aende asiende, ataenda sikilizia huko Marekani. Kwa hiyo atapatia jina Marekani, hapo itakuwa ni ngumu kwa sababu atakuwa ashaenda. Maana imani sina miezi miwili nitakuwa nipo naye hapa, itakuwa ni vigumu. Kwa hakuna jinsi bro, mimi nitapambana. Kwa hiyo sisi nianza kwa mimi mwenyewe nikachukua mmoja baada ya mwingine baada ya mwingine, hadi sisi nitachukuaga wengine ambao niko nao nitabaki nao, watakuwa ni wakubwa. Kwa hiyo nao kijielekeza kwenda mambele huko, nitachukua wale ambao najua bado kwenye hatua za huko hawajakuwa nazo, nitakuwa naulizia ili nipambane nao. Hata mimi siku nikienda nikiwaacha, jua nimeacha watu. Kwa hiyo nataka nikienda huko mimi mbele nikute wale niliowaacha kambini ni wa follow wengine. Kwa sitaki niende mimi, yani mimi naenda nakuta wenzangu wote washagaenda, mimi ndo naenda kuwa wa mwisho. Ah, sitaki hivyo. Nataka niwaache warisi wangu kambini. Yeah.
Ya, katika nyimbo zako kuna mabinti unawataja, kuna Esther, kuna Riziki na wengine wengine Regina, watu kama hao. Hawa watu ni akina nani?
Kwa nini ni watu ambao mimi wana tuseme ni management yangu ya maisha yangu. So wa music ni wa maisha yangu tu ambao mimi napenda sana kuwataja kwa sababu watu ambao wananisaidia mimi kimaisha sio kimuziki. Yeah.
Na je, ukiwa na swala la kutaka kufanya video, aidha ulikuwa na lengo, umeshatengeneza wimbo nini, kuna kiasi kidogo cha fedha ambacho kimesalia ili uweze kuingia studio kutoa audio lakini pia kufanya video. Watu hao wanahusika vipi?
Yaani wale tu ni wale mati anatakiwa wiki hii apendeze hivi. Ni simu tu natumiwa. Mimi mwenyewe nataka nivae hivi. Wale wahusiki sana masuala ya music hapana hapana. Ya labda mimi nikijisikia hata niwadanganye hizi kwenye maisha yangu ili wanipe ndio niingize kwenye music. Kwa hiyo music kuna wahusika wa muziki na kuna wahusika wa maisha yangu. Kwa hiyo management mbili tofauti ya maisha yangu na ya muziki wangu. Yeah.
Lakini pia kuna swala la True Music hapa katikati. Siku zilizopita tulifanya mahojiano pia, ukatuambia kwamba kuna sekenke zilitokea baina yako na mabosi wa True Music, ukawa umeachana nao ukaanza kivyako vyako. Lakini pia tumejaribu kupitia pitia mitandao ya kijamii tukabaini kwamba kuna kitu kimoja ambacho umekifanya tayari na True Music. Kwa nini umeamua tena vile?
Okay bro, True Music ni mimi na mimi ndio True Music. Kwa kwanza pale nirudia, tuseme nimerudia True Music kufuatana na mkataba tena ambao umebadilishwa. Nisemaka kurudia pale lazima tena mkataba usainiwe tofauti na wa zamani. Kwa hiyo mabosi walikubali kunisainisha tofauti na ndio maana sasa hivi nimefanya kazi True Music. Na nisemaga mimi True Music muda ambao nimekuwa sipo True Music, True Music mlikuwa mnaisikia tena. Ilikuwa sikii kwa sababu cause mimi kama True Music nimetoka. Hivi nimekuja naandaa idea kubwa. Idea tu ikitoka bro, True Music tena bakia kuzungumziwa kama True Music. Na follow nitazungumziwa kama follow, bwana punga yangu kama bwana punga yangu. Cause mimi ni mkubwa. Kwa mimi True Music nina uwezo wa kuiteketeza na kuipeleka pia. Kwa mamlaka ninayo kwenye ile kundi kwa sababu mimi ndo mkubwa pale. Yeah.
Wakati umeondoka tuliona katika mtandao wa kijamii wa Facebook Young Fizz akijiandika kwamba pale amebaki CEO. Kwa unaenda pale unapindua meza ama itakuwaje?
Yaani mimi hata mamlaka kuongea sitokuwa nayo. Kwa hiyo Young Fizz mwenyewe atafaa kuona brother karudia. Yaani faa kuona ndo brother karudia. Kwa hiyo nafasi ya kujibu mimi ni kiongozi aweza akaichukua. Labda mimi nasema pana doka hapo hapo. Mimi ndo kutoa maamuzi. Kwa mimi sina uchu wa madaraka wa uongozi wa True Music hapana. Kwa mimi nakunda naipeleka mbona ananiheshimu na kuniweka kama kiongozi wao. Kwa sababu najua jinsi gani ya kuwapeleka. Kwanza kwa pale kama muumini wa kawaida tu kwenye True Music nikafanya kazi. Ila nikazungumziwa mimi kama mimi tu. Kwa sababu mimi najua maandalizi na njia gani naweza kuzipitia ili pale nikazungumziwa mimi. Kwa mimi najua. Kwa hiyo chimbuko la True Music najua mimi. Kwa hata nisipewe uongozi pale, yani ni kawaida. Mimi najua tu mimi nitakuwa mkubwa pale tu. Nipewe uongozi nisipewe uongozi mimi ni mkubwa tu. Yeah.
Ya, umetuambia mkataba wa awali na mkataba wa sasa, wa awali ndio ulikusababisha utoke. Hebu tuambie mkataba wa zamani ulikuwaje na huu wa sasa uko vipi?
Mkataba wa zamani ulikuwa na fedha nzuri, lakini Tulikuwa tulipo kufuatana na miezi kabisa halali ambayo tulikuwa tunapanga. Unakuta kunapita miezi miwili mitatu ndo tunalipwa, minne mitano ndo tunalipwa. Nikasema mkataba unaonekana hujakamilika. Si mimi nikaukataa, ndio maana nilitokaka. Lakini wa leo yani bro, kabla tarehe 20, yani kabla tarehe 22 na 3 na 4 haijafika tarehe 20, lazima hela yangu inaingia kwanza kwenye account. Yani kwenye M-Pesa brrr, inaingia. Nasoma kitu afu nakuta SMS kwa WhatsApp, nishakutumia kitu chako. Yani kila tarehe 20, ni tarehe 20 lazima niingize pesa, yani ya wasanii wote mimi ndo naingiza. Kwa nakuja na wagawi bana, tumeingiziwa pesa for Mada, Young Fisi, Brother DM kidogo yake na mimi ya kwangu. Yeah.
Lakini pia umesema Brother DM ya kwako. Huyu Brother DM ni msanii au ni mwana mwana tu mmekutana kitaa nini anakusukuma sukuma kilife, mambo kama hayo?
Brother DM ni mtu ambaye tuseme nilitoka naye mbali, ni mtu ambaye kwenye udensa alikuwa ananisupport mpaka sasa hivi alikuwa ananisupport pia. Lakini yale mamlaka kwangu sana hana nayo. Kwa sababu mimi ni mimi, alikuwa na mamlaka zamani. Kwa sababu namheshimu kama brother tu. Ndio maana mimi ndo nimsukumaga True Music, ndio maana pale sema leo naweza kafanya kazi bure au nampatia ile kidogo kidogo kama support wa True Music au kama management wa True Music. Yeah.
Na Simon Dennis ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa anazungumziwa na wasanii mbalimbali kwamba anakuwa na mikataba ambayo mara nyingi haina nguvu, mikataba ambayo sometimes inakatisha watu tamaa. Kwa nini mara nyingi Simon ana tabia kama hizo, lakini tena akija mnamkubalia?
Simon anafanyaga hivyo na alikuwa anafanya hivyo labda kwa watu wengine. Lakini kwangu tulikuwa tunasainiana mkataba mzuri tu. Bro, Simon alinilipa kama ni mara mbili mara tatu. Nikafanya miezi misita silipwi mshahara. Ndio sababu mimi kutoka True Music. Kwa sababu kweli kuna gharama kama Simon hajatoa, kulikuwa kunatoa watu wengine. Hapa kulikuwa Martin, kulikuwa Irene Tunza. Kwa hiyo lazima watu walikuwa watoa hiyo hela. Kwa hiyo pale nikamia tegemezi yangu watu nisema maana Simon ndo alikuwa ananiweka, maana Simon ndo mmiliki wa channel. Yaani hata Irene Tunza nipe Martin na nipe ni sasa na bure. Mimi naona kama sijapewa pesa kwa sababu wale sio wahusika wa ile channel. Na wale sio mabosi wangu kwenye ile channel. Ya kwenye ile channel ni watu fulani, mtu fulani. Kwa hiyo ule ndo anategemea hela yake unanifikia muda wote, sio watu wengine. Wale na kunipatia msaada wa Control Music, kumepelea video fulani kwa follow, chukua wenzako mkanunue nguo moja mbili tatu. Ah bwana, kuna moja mbili tatu, sio tu wewe nitolee nani mshahara na wakati wewe sio bosi, na hapo ni kunikosea. Ndio maana nikasema hapa kuna kazi, huu ni uongo. Ndio maana nikatoka. Yeah.
Na baada ya kuwa tena umerejeshwa, aidha umerejea kule kwa fikra zako ambazo umekaa ukafanya judgment na ukachukua hayo maamuzi kwamba unatakiwa tena urudi True Music. Vipi unaona hapa katikati likija kutokea la kutokea, utasimamia wapi?
Okay, kwanza mimi kurudia kulikuja kwanza ule mshahara wangu ambao zile miezi ambayo sikufanya kule, sikupewa hiyo hela. Nilipewa kwanza hela yangu yote. Alafu sasa hivi toka niingie sasa hivi nishalipwa pesa ya mishahara, yani mishahara ya miezi miwili. Sasa hivi nikisema eti bana ni moja mbili tatu kama yale ya zamani bro. Mimi nikisema eti nikisikia tena kuja hapa bana, mimi True Music nimetoka. Sasa hivi sipo True Music, fanya kazi True Music. Nikisikia tu hivyo basi pia. Kwanza utajua tu Follow ameingia True Music. Unajua tu kwanza walikuwa hawajui kama sipo True Music. Walijua tu ameandaliwa na Follow kama Follow, hawajui kama ipo True Music au haipo. Wanajua tu Follow alikuwa kwenye True Music. Njoni waandalie lebo inaitwa Bwana Punga, ile kwenye ile lebo mtapewa jina lenu fulani. Ndio wanafanya kazi pale. Kwa hiyo wakijua tu nipo True Music pale hakuna nongonongo sana, hakuna kisi sana. Mbona tena bro, tumeshaandaa kazi. Tumeshaandaa kazi, tuingie studio. Tumeshafanya tuingie studio. Tufanye hivi. Ndio mimi shida tu mimi niwapeleke. Kwa hiyo kunifuatilia mimi kwa maisha yangu kwa ndani ndio hiyo ruksa hawana sana. Wale ni wasanii wangu. Yeah.
Yeah. Naamini kwamba majuzi pia tumejaribu kufanya mahojiano na Mr. Dalton Gwiji ambaye pia akatuambia baada ya kutoka kwenye masuala haya kimziki mziki, akatuambia kwamba hawezi akashirikiana na watu kama wasanii wanaimba nyimbo za kidunia kama alivyozungumza yeye. Lakini pia tumejaribu kufuatilia tukaangalia mnapiga picha za pamoja nini, ili swala kama Follow Bugatti unalizungumza vipi?
Unaona bro, kupiga picha za pamoja ni wale. Yaani na imani toka Dalton atoke kwenye True Music. Yaani sijoka naye sehemu tukashika picha. Hajaitokea. Labda hizo picha mlionaga za zamani, na kama Isha alivyosema hizi kwa urafiki na watu wa kidunia sana. Mwache aseme kwa sababu Mungu anampelekaga mtu pale anapotaka kwenda. Kwa hiyo kuna watu ambao wameokoka, kuna watu walipatwa na majanga, kile kauli naongeaga sana. Na wanafanyaga kazi tu. Kwa hiyo ukijua ni kipaji changu na hii ni kazi yangu. Unaweza ukapata magonjwa, Mwenyezi Mungu akakuepushia, ukafanya ngoma mbili tatu za kuabudu na ukaendelea na kazi yako. Kwa sababu ile kazi ndio amekupatia ufanye. Kwa sababu alikuwa anakuingizia. Kama ndo aliamua au kama ndo gisi yeye alikuwa alisema hivyo, mimi yani kuhusu Dalton mimi sipendi kumuongelea sana, maana yule ni mdogo wangu sana sana. Na ni mtu ambaye nampenda na nilimpenda, nisaidia vingi, na mpaka kwanza Follow niwe Follow Dalton ni ana mchango mkubwa. Kwa sababu siwezi nikamdharau, hapana.
Yeah.
Na ikatokea siku moja kwamba akataka kufanya collab, kwamba mfanye kujibizana kama zile nyimbo tunaziona hata kwenye mitandao ya kijamii, unazungumzia mambo ya kidunia, yeye anazungumzia ya kimungu mungu. Ili ombi lake unaweza ukalipokea vipi?
Kwanza mimi Dalton akiniomba siwezi nikakataa kufanya naye kazi. Na hata ya bure naweza nikafanya. Na hata mimi nina imani siku moja naweza nikamwomba, lakini sina imani kama anaweza kukubali kwa sababu yeye hapendi hata ule ushirikiano wa kufanya kazi yoyote ile ya kidunia. Lakini naweza kuna mdogo nataka tufanye kazi. Maana kozi nishaga mwambia kuna kazi nataka tufanye. Akaniambia tunaimbaje? Mimi utaimba style fulani, mimi naimba hivi. Ndio akasema hapana. Ni vigumu mimi kufanya. Kwa sababu zile show au zile ule kumlazimisha lazimisha mtu bro ni vibaya sana. Na ndio kitu ambacho siwezagi tena kwa Dalton kwenda kumwambia masuala ya kazi. Yeah.
Na pamoja na yote, katika kuelekea kumaliza kabisa mazungumzo ya kwetu 2024, tumeshuhudia wasanii wengi wanafanya vitu vya kipekee na vya kitofauti sana. Kama Bana Ponga, lakini pia kama upande wa True Music, mmejiandaa vipi ili kusudi kwamba kuhakikisha kile mnachokifanya kila leo watu wanabaki kukopi na kupesti?
Yeah, nadhani cha kwanza mimi kuna kazi nimefanya na Frank, sio ile kazi ni kubwa. Kuna watu, kuna vitu ambavyo watavikopi ndani. Na kuna kazi ambayo nilipost jana, nilipost kwanza Kimia Agency. Nilipost kwa sababu nikupost, tunaitwa Njia. Mimi na Bana Ponga kwa ujumla. Tulifanya kitu kabisa na kuna vitu ambavyo watu wakiona watakopi. Kwa kwanza kuna kazi ambayo nimefanya na Ibra, soon na post. Alafu kuna kazi tumefanya True Music. Tusubirie kwanza majibu bro. Tusubirie mambo yakikuwa mtandaoni, mambo kama hayo bro, nadhani nitakuja tu, nani amweze mkaona kitu afu mkakimezea, nadhani nitakuja. Afu mtasikia mbombo zangu ziko wapi kufuatana na kazi yangu. Kwa hiyo kwanza challenge TikTok zinaenda. Nasikiliza kwa TikTok zinavyokwenda, zinavyokimbiza huko, afu nasubiria na je nikiposti video itakuwaje. Nadhani kesho nitaingia location, afu nawakaribisha karibuni. Nitaingia location kesho ya True Music. Nafanya yani follow Young Fisi, Fomada na Mrs. Kabadi. Tunaingia location kesho. Kwa hiyo sikilizeni kwanza hiyo kazi itakuwaje. Njoni mchukue matukio tu. Yeah.
Ya, umetuambia kesho mnaingia location na True Music. Pengine ni nyimbo ipi ambayo mnaenda kuingilia location?
Inaitwa ni Molonda Wikonda. Ya, mwanzo na bangu wangu lele. Yaani ni kazi kubwa bro. Soon tu nadhani mtaisikia. Nadhani challenge kama nadhani unafuatilia vitu vyangu. Unasikia kitu ambacho nakipotea sasa hivi, challenge zangu ndo zinaenda sana kule. Kwa hiyo kile kitu ambacho nakisikia challenge ndo kazi ambayo nataka kufanyika. Yeah.
Na location ya kwenu mtakuwa maeneo yapi?
Na nadhani sisi tunachomoka hapo kwanza, boda za kwanza tufikishe kwanza outro. Kule kwenye zile mikashikashi, kwa sababu kuna vitu fulani tunavifanya. Yaani kuna location fulani itachukuliwa pale. Alafu tunahama mbele sana huko.
Pengine jamii itarajie nini katika wimbo wa Bangu Bangu Lele?
Bro, ni kazi kubwa. Nadhani jamii kwa jinsi ninavyosikiza kwanza na ni challenge na comment kwanza ninavyo nikipost challenge ya mtu tu, comment ambayo ananipa. Anasema bro, good idea. Yaani idea kubwa. Sasa ile idea je, nikiwapatia saa nzima bado nasikia kipande nikiwa game nzima. Wamsikie utamu wa Fisi, wasikie utamu wa Fomada, wasikie utamu wa Kabadi wote bro. Sisi zawadi tunazipata kabisa. Nina imani ni kazi kubwa, nadhani watasikia tu. Watasikia.
Vipi, unaweza ukachana kidogo maneno mashairi kidogo tu katika ngoma hiyo?
Bwana kitu ambacho nimepale pale tu bangu bangu lele. Kabadi ananiitikia pale kiliba bangu la sesa. Nikamjibia oh, ni molonda machie abe mbembe abe mlonde ni molonda machie wila manake wibotanake. Ya pale akanijibia staki mabetize hakuna basheri kila mtu yuko bize kwa yetu waveni. Nikaja kumjibia ni molonda wikonda ni molonda wikonda bro. Kwa jinsi ninavyopanga kwanza blaza. Nisijitape bro. Kazi nadhani mnasikia kipande. Tusubirie sana unyama mbele.
Neno lako kwa wote ambao wanakutazama kupitia Moze Public TV, lakini pia washikaji na masela wote ambao wanapenda kufuatilia muziki wako mara nyingi.
Okay, mimi nitasema tu wafanye kwanza kusubscribe Moz Public TV. Pia follow Bugatti OG YouTube channel yangu iko pale, muda wote nawasikilizia nyinyi ndugu zangu. Alafu True Music tu soon tuna jambo letu. Yaani kote kote wanisikilizie. Yaani wamtafute follow muda wote, yani popote pale ninapofanya kazi wasikie utamu wangu. Waga si boy. Ladha yangu waga ni sio mbaya. Nikifanya kidogo tu ladha kwanza inatiki. Kwa wafanye kitu kama hicho tu wanisikilizie, afu watanipatia majibu. Yeah.
Bana, ndivyo tunakamilisha, tuna sign off kutoka Outgoing. Tulikuwa na mwanetu nguvu Follow Bugatti Kapulu Matete na tumezungumza mengi. La msingi usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki, nyuma kamera alikuwepo Boaz. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.